Parker? Please let me inside. Parker?
This is just the beginning. I warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi tunakushauri uweze kulike video hii, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kulike video hii. Uko tayari? Sawa, jiandae. Mama huyu siku hiyo alikuwa anacheza na mwanaye huku akiwa anamrekodi kwa ajili ya kujifurahisha tu. Cha ajabu akaona gari la mwanaye linakuja linajiendesha. Hebu tazama ilivyokuwa.
Braylon? What's happening with your car?
Mama huyu alistuka sana baada ya kuona gari la mwanaye linakuja linajiendesha lenyewe. Cha ajabu lilipofika pale likaanza kujikata kona na mlango ukajifungua hadi mtoto akaogopa. Je, unafikiri kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane, alianza kusikia mlangoni kuna mtu anagonga, na ndipo akaenda kufungua akakutana na kiumbe huyu. Hebu tazama ilivyokuwa.
What? What's wrong with you? What?
It took my daughter.
Parker?
Please let me inside.
Parker?
Binti huyu ambaye alikuwa nje ya mlango alikuwa analalamika kuwa kuna kiumbe kimemchukua mwanaye wa kike, na ndipo alikuwa anamuomba kijana huyu amfungulie mlango aingie. Lakini cha ajabu binti huyo mwenyewe alikuwa ana kucha ndefu kama alikuwa ameshakuwa zombi vile. Je, unafikiri ni nini? Je, binti huyo alikuwa ni zombi ama ni jini? Alikuwa anajifanyisha tu. Tukio hili lilimtokea kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamua kwenda kutembelea katika jumba ambalo lililokatazwa kwenda kutembelewa nyakati za usiku. Vitu alivyokutana navyo kijana huyu hakujua. Kijana huyo alipoingia katika jengo hili alianza kuona mikono inajitokeza ukutani na mingine inajitokeza chini ya ardhi na mingine inajitokeza juu ya dari. Na ndipo alipokwenda mbele zaidi akakutana na sura ambayo ilikuwa haijulikani, sokwe sio sokwe, jini sio jini, mzimu sio mzimu, mchawi sio mchawi. Je, unafikiri kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Hatukujua ni nini kilichoendelea kwa sababu video hiyo iliishia hapo. Kijana huyu siku hiyo alichelewa kutoka kazini, hivyo ikamlazimu arudi nyumbani usiku wa manane. Alipofika njiani, ghafla akakutana na viumbe hawa.
Fikiria tu unatoka kazini unarudi nyumbani, ghafla njiani unakutana na viumbe hawa wengi wakiwa wamevaa sare, huku kila mmoja akiwa ameshika briefcase. Je, kwa upande wako ungefanyaje? Ungewaacha ukaondoka zako ama ungechukua hatua gani? Tuambie hapo kwenye comment ni nini ungefanya. CCTV kamera hii ilifanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu ambacho kilipita katikati ya neti baada ya kumuona bibi yule. Embu tuambie unafikiri ni nini? Ni jini ama ni mzimu? Kiukweli tukio lile lilimshangaza bibi yule hadi yeye mwenyewe akaamua kujaribu, huenda zile neti zinaweza kumpitisha mtu akiamua kupita hata kama hakuna mlango. Lakini cha ajabu, alipojaribu yeye alijigongeza tu akarudi alipokuwa. Je, unafikiri ni nini? Ni mzimu ama imeeditiwa? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Je, katika matukio yote hayo matano ni lipi ambalo unahisi ni sahihi? Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii, basi tunakushauri uweze kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine usiweze kupitwa na matukio mapya pindi tutakapo yaweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.